Ya ebana, kwa vipi mwanahabari 254, ni kivumbi na jasho katika uwanja wa Nyayo National Stadium ndani ya gatuzi la Nairobi. AFC Leopards walikuwa na kabana ko na Kariobangi Sharks, ambapo AFC Leopards wamepata ushindi mnono wa bao 1-0. Ni mchezo ambao umefana zaidi. Tumepata nafasi murwa ya kuongea na wakufunzi wa timu hizi mbili na walikuwa na haya ya kusema.
Coach, kwa haraka upesi, sum up the 90 minutes. Mechi imekuwaje?
Mechi imekuwa ngumu, siwezi kataa. Sharks wako na timu poa. At least uliona wako na watu vijana wako na energy, wanaweza kimbia, wanaweza keep ball. Sasa ilikuwa pia ukiangalia first half tuli struggle kidogo mpaka vile tulienda dressing tuka change game plan yetu, ndio at least tukaanza kumiliki pia game. Lakini
3 points muhimu sana tunapoangalia title race pale juu, na feel kwamba bado AFC Leopards wako wanasukuma.
yeah, niliambia hapo awali kuwa si hatuachili rahisi, si tuko na hii kitu mpaka dakika ya mwisho. That's why unaona kila wiki points tatu zina count, kila wiki points tatu zina count. Kila tukipata points tatu tunapata, inatupatia nguvu ya kufanya nini, ya kuendelea kuchase title.
Kulikuwa na penalty shout dakika za mwisho mwisho, from where you were, labda umeona nini tukio?
Siwezi ongelea juu sijakuwa karibu na penye refa alikuwa. Refa ameamua si penalty, si penalty. Sasa inategemea naye mwenyewe pale alikuwa karibu, yeye anaweza tuambia vile kulikuwa. So the only thing si kama coach tunaweza fanya, tunaweza rudi kwa zile clip za Azam tuangalie kama ilikuwa penalty ama ilikuwa penalty. Lakini sasa hizi pale niko siwezi toa uamuzi.
Naweza zungumziaje bao la Tyson?
Tyson ukiangalia brilliance yake mazee anatusaidia sana. Ukiangalia ni mchezaji anaweza fanya anything at sasa ile vitu zimelock anaweza ku unlock ya game, na nasema it's a plus to the team kuwa na mchezaji kama huyo. Ni kitu ya muhimu sana kuwa na mchezaji kama huyo kwa timu yako.
Coach, early substitution in the second half, ulikuwa umefikiria kufanya nini pale ukitoa Sichenje ukaleta Beja?
Ukiangalia nikikwambia tukienda dressing tulirealize kuwa nafanya kitu tumemtuma kufanya, juu ukiangalia hapo ndipo tulikuwa tunalemewa. Sawa, ikabidi tuingize Hassan Beja atusaidie ku at least kuleta hiyo threat, na at least saa zingine pia kusaidia pia kudefend pale tulikuwa tunamwambia defendie, maybe unasema she change alikuwa ifanya, lakini alikuwa anaifanya kabisa. Sasa unaona Beja vile amekuja pale ndani at least ame neutralize, na ikakuwa pia the more tuna threat pale mbele pia inafaa wale jamaa pia inafaa inabidi nini waweze kuwa attack fully, kwa pia wana uoga fulani. Sasa hiyo ndio kitu tunajaribu kuleta hiyo threat, na itusaidie pia kufanya nini, kukuwa na ball pia.
Coach, another injury to one of the key players, Julius Masaba. How big of a loss is it for the team?
I feel it's a loss to us because Masaba is a utility player. Unaweza mweka pale pote at least. Unajua kile mchezaji kama Masaba it's a blow to the team, but no, I believe that the injury is not that big. In the next 1 or 2 weeks he'll be back.
Umepoteza mechi lakini mmecreate chances, mmejaribu kuunlock ikakataa. Labda unaweza sema vijana wako wamechezaje?
Kwa maoni yangu tumefanya vyema ukizingatia labda ile mechi tulicheza ya mwisho hatukufanya vyema zaidi kwa kucheza, na inakuwa ngumu kwetu haswa kwamba hatufungi, kwa maana tumepata nafasi za kutosha kipindi cha kwanza, na nikiangalia Kenya Premier League vizuri, kwa maana leo ukiangalia AFC Leopards kipindi cha pili wamezuia sana vyema, haswa baada ya kufunga lilo bao moja. So kwangu mahali pa kujilaumu ni nafasi ambazo tuliziunda kipindi cha kwanza na hatukuzitumia. Kwa mchezo nilikuwa nasema ni kama tu ujenzi, kwa maana kuna yale ambayo tuko tunafanya vyema lakini tunarekebisha. Kuna wale ambao walikuwa na majeraha, hatuwezi sema ati labda wamechangia pakubwa sana kwa hii mechi, kwa maana wale pia wamekuwa wamefanya vyema. Labda hongera kwa AFC Leopards. Kipindi cha pili sikujua kwamba goalkeeper wao labda ana mirusha ambayo ni ya kasi na mbali, kwa maana kurusha kwake mpira ndo kumeleta labda lile bao Kinyanjui na Tyson na wako kwa form. Sasa nimekuwa pia victim, kwa maana zile mechi ambazo nimepoteza ama zile nimepoteza pointi dhidi ya Mathare, Makwata alinifunga, dhidi ya KCB Fortune alinifunga, leo tena Tyson amenifunga. But ni vyema tukiwa na wachezaji ambao tumekuwa nao but wanakuja kutuadhibu. Yeah.
Unaweza lizungumziaje bao la kijana wako wa zamani Tyson, unavyosema ameshafungwa na wachezaji wengine wale kwa Sharks?
Saa zingine nafikiria mtu akiwa kwa form hahitaji kufanya vitu mingi sana. Like ukiangalia kwa mchezo Tyson hajakuwa sana, hajaweza Zile nafasi zake za kucheza labda za kupita mtu mmoja ama wawili. So na ile alipata moja kwa box, nafikiri ameingia mara moja. Tujue alikuwa analipiga krosi, labda imekuwa mistiming kidogo ya goalkeeper ama wachezaji wangu walimpea nafasi kubwa sana ya kuleta ule mpira. Lakini ako kwa form. Kwa saizi chochote ambacho anafanya, chochote ambacho anakiguza kinatokea kama labda dhahabu.
Unaweza lihesabu kama one of the best goals za Tyson akiwa Sharks na saizi?
Akiwa kwangu alifunga zaidi ya karibu bao 10. Siwezi yakumbuka yale mabao yote amefanya, but nafikiria ni baadhi ya ule muundo wake. Yeah.
Coach, initially you had a problem, you are playing well but not scoring. You had started scoring. Are you worried that because you have played really well, are you worried that you are getting back to a problem that maybe you had already?
We as a team, we all know that that's a problem. The issue is scoring, and if it has been a very tough league for us because we are used to doing 30, 40 goals. There's no season we have done less than 37 goals. And we are just being beaten by, and I say beaten ya kuumwa, by our own game because we became victim of our own circumstances. We became victim of our own success. How? Because we have been letting our best players who have the goals to go. We brought in Majak for a very long time. He hasn't been playing. We have one boy out of the 18 goals he has scored, 60% are from Morocco. So sometimes when the game is not on him, the other guys need to step up. But it's a problem we know. The window is not open. Neither do we have the best strikers in the country. So it's try to improve those that we are having. And we believe the moment we start scoring 2 goals, because we can contain the play and we can play well. Our issue is actually getting the ball at the back of the net.
Coach, speak about Faiz Opande. He's played as a number 6, as a CDM, and apparently he's really locked. Okay, really locked Tyson during the match. Speak of him as a player.
He's one player I didn't anticipate that we can turn him from being a centre back or a wing back into a midfielder. But his prowess starts from the training. He does very well in the training. A very obedient boy, one of the best I've ever coached in terms of discipline. And I think it's just his discipline that is carrying him into the games. I believe that, for me, my opinion as a coach, he will be one of the Kenya's best central midfielder in future.
Thank you, coach.